Kuna zile signals zinakaa in a manner likely to suggest.
Okay.
Eh? Mpaka naanza kuweka dots. Ah, kwani inaweza kuwa kuna kitu hapa na mimi nakaa hapa kama fala mtu.
Yeah.
Eh? Unaona? That is why sasa hizo signals leo nataka hapa leo tuzimalize kama mbaya mbaya.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 240,000 subscribers, and of course that is our target for this week. So nataka everyone to assemble here so that we can subscribe. And also, the challenge is still on. If you want to see the next part of this video today, let's get this video to 2,000 likes, okay? So to like hii video so that we can see the full two parts leo hii. And of course, I'm still in the Garden of Eden and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Yeah, I'm well.
You're well?
I'm good.
Okay.
Yeah, I'm rejoicing.
Nataka usalimie angels.
Hi, angels.
Waambie jina.
I'm Mzee Moses.
Mothe Moses.
Yes, I'm rejoicing.
Okay, uko salama?
I'm rejoicing.
You're rejoicing.
I'm rejoicing.
Why are you rejoicing?
In the heart.
Okay.
Yeah, I'm blessed man.
You are a blessed man. Okay, karibu sana.
Thank you.
Hi.
Hello.
How are you?
I'm fine, thank you.
I want you to say hello to Angel.
Hello, angels. How are you?
Waambie jina.
My name is Betty and I'm glad to be here.
Betty.
Thank you.
Okay, thank you so much and I'm happy you're here. Karibu sana.
Asante.
Okay, hi.
Hi, I'm good.
How are you? Nataka usalimie Angels.
Hi, Angels.
Waambie jina.
Naitwa Sandra.
Sandra.
Yeah, Kofiti.
Uko salama?
Yeah, Santi.
Okay, karibu sana. Haya. Okay, so of course Betty, najua tuliongea, tukasema tutapatana hapa siku ya leo, na nashukuru sana umefika hapa na naona umeleta kikosi mzima. Si ndio?
Niko hapa kabisa leo.
Yes, and I know you wanted us to talk about a few things, but before we get to discussing your issue and kitu ambayo imekuwa ikikukwaza, nataka utuelezee Mr.
Yes. Yes.
Mothe ni nani kwa maisha yako.
Yes.
Yeye anasema he is rejoicing, he is a blessed man, he is very happy, he is smiling saizi. Huyo ni nani kwa maisha yako?
Kusema kweli, huu ni mzee wangu, Mr.
Okay.
Moses. I've been with him in marriage for 24 years now.
24 years now.
Yes, na tuna rejoice pamoja na tukitukuza Mungu pamoja na tukilea watoto pamoja.
Hey. Okay. Oh, wow.
Mungu ametubariki na watoto watatu. And in this kind of the world vile mambo iko, you see, mkiwa wawili mnasapotiana na mambo inasonga mbele, inakuwa easy. Raising a family inakuwa easy, raising watoto inakuwa easier.
Yeah.
So Mungu ametubariki na watoto watatu. Niko na mwenye amemaliza university, niko na mwingine.
Wow. Hey, congratulations.
Thank you. Second born ako ya 1 university na pia niko na grade 6 msichana.
Okay. Grade 6.
Na tunashukuru Mungu tunasonga. Yes.
Okay.
Yes.
So tutakuita mama nani?
Unaniita Mama Japheth ama Mama J. Watu wengi wamenizoea Mama J.
Okay, Mama J na Baba J.
Yes. Yes.
Baba
Baba
J.
J.
J, familia yako iko very happy.
Yes. Yeah.
Mnalea watoto vizuri.
Yeah, kupitia.
Nasikia kuna Gen Z amemaliza campus already.
Yes.
Yeye ndo Gen Z ndo power siku hizi.
Like,
Si unajua hiyo maneno?
najua hayo maneno, lakini tunajaribu kuwaelekeza kwa neno.
Sema, ndio kusema, wao ndio kusema siku hizi.
Okay, okay.
Yes.
Mnawaelekeza kwa njia inayofaa.
Yes.
Okay. So wewe kukuwa na mke wako kwa ndoa hiyo miaka yote imekuwa aje?
Ndio. Imekuwa ups and downs, zingine mambo hayaendi vizuri vile unatarajia, lakini huwa tuna solve, tunarekebisha na tunaendelea.
Okay. So unakubaliana kuwa mambo haiendi vizuri kila wakati, lakini ni
Mambo haiwezi kuwa vizuri kila wakati. Maana sisi ni wanadamu.
Okay.
Hey,
So ni kushirikiana, kuelewana na kusaidiana.
kusaidiana, kuvumiliana, hey,
Hadi kuvumiliana.
kushikili hata hiyo iko. Hey,
So nyinyi mmevumiliana kwa muda upi?
ya, hiyo hutokea kwa sababu kuna mambo tunaona saa ingine ni vizuri, Kuvumilia unasema juu siwezi lazimisha. Kwa hivyo kuvumilia ni ile uko hivyo, lakini nakubali kwa sababu mimi nataka tuendelee.
Okay.
Sababu nampenda.
Na yeye
Ananipenda,
Ananipenda.
mnapendana.
tunapendana. Nashukuru.
Okay.
Unajua pia mara ingine sio rahisi kupata mtu, yani mna grow pamoja, mulianza chini, yani katika hii hali hustle ya kutafuta pesa kibiashara, kujitunza kwa ndoa.
Yeah. Yeah.
Pia mara ingine inakuwa ngumu, shetani kuna vile huwa anaingia alafu unasikia we, nitoke, nikae, unakaa. Lakini tena mara ingine unaangalia watoto watasumbuka bana. Sasa unaona ujikaze tu. Ingawa kuna masaa yani unafeel umejikaza mpaka unasikia yani umekabika kwa koo.
Kweli.
Unatamani mambo haiendi vile unatarajia. Mara ingine unaona dosari, lakini katika ile binadamu unaweza vumilia, lakini unafika mahali unaona hapa lazima mambo yaongelewe yani kwa undani.
Yeah.
Lakini katika yote Mungu amekuwa tu mwaminifu. Ni kujikaza, yani ndoa si rahisi.
Kweli.
Ni kujikaza.
Okay.
Lakini palapo upendo, vile mzee wangu ameniambia, tunasonga, tunasonga, lakini sio rahisi.
Yes.
Mimi nakuhakikishia ya kwamba si rahisi.
Okay.
Yes.
Sawa.
Yes.
Na sasa ndio maana hata umefika hapa siku ya leo, si ni kweli?
Ndio maana niko hapa kwa sababu ya mambo 1 2 1 2.
Yeah. Yes.
Nataka tuweke laini ndio tuweze kusonga, tuone kama ni kusonga ama ni namna gani, lakini najua tutapata suluhisho.
Kweli. Na of course kuko na Sandri hapa, Sandra huyu naye juu mumekuja pamoja.
Yes, yes. Yes, yes.
So nataka utuambie huyu ni nani kwa maisha yenyu, mahusiano yenyu ni gani, mnajuana kivipi?
Tumekuja pamoja. Yes. Yes. Sandra ni msichana ambayo nampenda na namuita ni house manager wangu.
Okay. Oh, wow.
Tumekuwa na yeye karibu miaka 2 sasa. Amekuwa akinisaidia pale kwa nyumba. Saa zile siko, kwa sababu mimi biashara zangu sana sana mimi ni mtu wa nje, outside Kenya, mara nyingine nafika Tanzania kidogo siku 2 3, Uganda kidogo siku 1 2, narudi.
Okay.
So Sandra nikamuhitaji ya kwamba akuje anisaidie, especially kwa sababu ya huu mtoto ambao ni wa grade 6. Saa zile siko, huyu mtoto akitoka shule atachukuliwa na nani?
Yeah.
Na saa zile pia mzee wangu ameshikika pia kibiashara. Yaani tunajaribu hustle.
Yeah.
Yeye apite pande hii na mimi nipite pande hii tuweze kusonga.
Kweli.
So na mimi pia Sandra nilipompata, nilimpata msichana akiwa mzuri na nikaona Mungu amenipatia msichana mwaminifu ambaye tunaweza kaa kwangu kwa nyumba akiniangalilia shughuli.
Yeah. Okay, sasa pause hapo kidogo niulize Sandra, umekaa na hii familia for almost 2 years now.
Yes.
Mambo imekuwaje? Do they treat you like family ama wewe una feel kama outsider kwa nyumba yao?
Okay, nimekaa na wao miaka 2, huwa wananitreat poa.
Okay.
Ingawaje at times kuna venye unaweza feel, yeah, but wananitreatingi poa tu kama mtoto wao. Yeah, that's why nimeweza kukaa na wao at least for hizo 2 years.
Okay.
Yes.
So sometimes wewe una feel aje? Tueleze hapa, you can open up, okay? Huwa unahisi aje saa zingine kama hawakupendi ama hawakutaki?
Kuna saa unaweza pata nimefanya kitu na sijafanya vizuri, maybe nimekosea. So huwa nakasirika, naenda nalia kwa kona mahali, juu saa zingine naogopa kuambia, juu naonanga nikiwaambia maybe naweza poteza job.
Okay.
So saa zingine huwa nanyamaza. Yeah.
Okay.
'Cause
So mahusiano yako na the lady of the house iko aje?
iko poa though akuangi around every time, but kuna time akikuwa around huwa nakuwa insecure juu pia kuna vile huwa namheshimu na namuogopa kiasi.
Okay.
Yeah.
So unamuogopa?
Yes, so unajua ni mkali by the way kiasi, but she's so lovely.
Okay.
Yeah.
We ni mkali.
Well, anaweza sema ni ile katika kuweka laini kwa kazi.
Okay.
Unajua akielewa kazi yake. Mimi napenda nikikaa na manager wangu kwa nyumba, ajue kazi yake, laini yake ni gani, kuna mahali namwambia afanye hivi.
Yeah.
Haya, pia niko na mzee, unajua kuna mahali hata tunaweza ongelelea mambo ya mavazi, lakini unaona majenzi siku hizi bwana, hata ukimwambia afunge leso hakuna.
Okay.
Sasa mimi ako hivyo tu, makucha ametengeza, unaona.
So yeye anavaanga hivi. Hebu tuonyeshe. So hizi unaweza ukafanya kazi nazo?
Eh, Hata kama sijazizoea sana lakini naweza fanya kazi. Si lazima nikuwe smart.
Okay.
Eh.
Na mavazi pia ni hivi tu?
Hii iko sawa. Mi sioni shida na hii nguo yangu.
Okay, you feel comfortable?
Yes.
But you have a problem with this?
Yes, at some point niko na problem kwa sababu unajua niko na mzee kwa nyumba. Sasa unajua nikimwambia Sandra, mara ingine funga leso ama ukifanya kazi, unajua wanaume, unajua si ati na niko na nini, lakini ile heshima akifanya kazi yani apite kwa laini. Hasa mara ingine naona ni kama amevuka boda, na tena nikirudi kwa upande wa mzee naona ni kama tena namtetea. Sasa mimi nimebaki nimefinyika, ndio maana nikasema wacha nije niongee initoke, initoke nipate usaidizi
Yeah. So mzee wako anatetea Sandra.
sana sana. Sasa
Ukimuuliza kama nini tuseme, ukisema nini ndo mzee anatetea Sandra?
kama kwa mfano a recent scenario, nimepigiwa simu na mwalimu, nilikuwa siko. Mtoto ametoka shule, kawaida anatoka saa 10 na kulikuwa na homework, especially hii mambo ya CBC sasa hivi vile ni mzito. Nikamuinstruct Sandra ya kwamba anisaidie kwa nyumba, kuna wifi, mara ingine homework, mara ingine inahitaji vitu zingine, maybe Google, WhatsApp, GPT, vitu kama hizo, anisaidie mtoto. Sasa mimi napigiwa simu na mwalimu ya kwamba mtoto hakumaliza homework. You can imagine saa zile natafutwa na mwalimu, mzee naye hajashika simu ya mwalimu, na mimi simu yangu inalia hata sikukua. Sasa nashindwa mtoto hakufanya homework kwa nini? So najaribu kujiuliza, unajua nakuwa stranded, niko helpless.
Yeah.
So saa zile nimerudi nikiongea na mzee nikamuuliza mtoto hakufanya homework na si mara ya kwanza. Mara ya kwanza pia niliambiwa the same, mtoto hakufanya homework. Huyu naye ananiambia ni kazi yako. Nakumbuka siko. Sasa mimi ile kazi nitaifanya saa ngapi? Ndio maana
Ulipatia huyu majukumu.
ehe, majukumu, mambo kama hayo, mtoto akifika apikiwe, kama ni nguo zioshwe, kama ni nyumba ikue pale, ikue iko safi. Mzee akiingia mara nyingine anaweza kuja kuchelewa, maybe na yeye hajakuwa na nafasi ya kuangalia mtoto. Mtoto akiamka asubuhi akienda, kama homework haijafanyika inakuwa ni shida kwa shule. Sasa naona ni kama ai, kwani mimi ndo nimefail? Naanza kujiuliza ile maswali.
Ebu mzee, kwa nini umenyamaza? Mke wako ana complain kuhusu kitu. Wewe kama hayuko huwezi shughulikia mtoto homework?
Nafikiri nilikuwa nime oversleep ama nilikuwa nimechoka, sikumbuki hakika nini kiliendelea, kwa sababu ninajali sana mambo ya mtoto.
Okay.
Yeah.
Na wewe ukipatiwa majukumu hutaki kusaidia ama that's not your work kusaidia mtoto wao?
Mi humsaidia saa zingine lakini homework zake saa zingine ni ngumu, hata mi zingine sielewi juu mi hata sijasoma CBC.
Okay.
So kuna vitu ananiletea mingi na bado ana complain ati sijafanya. Na sasa mi mwenyewe zingine sijui hata kufanya. So inabidi saa zingine mi naacha ajisort.
So
Sasa wajua inakuwa ngumu saa zile mimi nakuhitaji kwa kazi, alafu napigiwa simu na mwalimu. You can imagine mwalimu anatumia credit kunipigia, nilikuwa
Sasa mi nitafanya kitu yenye sijui. Si mi namsaidianga mahali naweza.
kazi ya wifi nimeweka ni ya nini?
Siwezi
Kazi ya wifi nimeweka ni ya nini? Kwa sababu mara nyingine unaweza enda kwa Google, niko na TV smart TV kwa nyumba, unisaidie mtoto.
unajua mtoto wako haambiwangi kitu. So mi nikijaribu kumwambia vitu zingine anakataa. Alafu zinanishinda. Sasa si mi inabidi namwacha ajisort.
Kwa sababu sasa kazi yako ni kuniangalia sana sana mtoto. Mimi hata sijali mambo ya mzee. Mzee anaweza jisort jikoni. Mimi haja yangu sana sana ni mtoto. Ndio maana ulikuwa hapa kwa sababu ya mtoto. La sivyo basi itabidi nimpeleke boarding, na nikimpeleka boarding kazi yako itakuwa imeisha dada.
Mi naona tu utatafuta mwalimu wa tuition kwa sababu mi nitafanya kazi ya nyumba, nioshe vyombo, nipike, nipanguze, nifanye ABCD, nimwendee shule. Tena bado nataka nimsaidie homework. Sio ni kazi ya mama mtoto ndo anafaa amsaidie. Mi unanilipa kufanya kazi ya nyumba, unilipi kufanya kazi ya mtoto. Ni ile tu najaribu yenye naweza. Na juu saa zingine mi sizielewi, ai inabidi naachana nazo.
Na hiyo kazi ya nyumba unaifanya vizuri?
Eh.
Because I understand you have complaints about what has been happening in your house.
Sasa kazi ya nyumba mara nyingine hata ukiangalia haiko up to date.
Okay.
Lakini mimi
Kazi gani sifanyangi? Nini sasa?
navumilia, by the way, nimekuwa nikikuvumilia sana. Lakini nikasema leo wacha tumalize hii story once and for all. Na pia mzee naye saa zile yuko kwa nyumba, mbona na yeye hataki ku make sure at least mambo imeenda sawa? Mbona ni mimi nitoke huko, nimetoka kwa biashara, nikuje tena nianze kusumbuka? Yaani ni kama niko na watu wazima kwa nyumba, lakini mimi sielewi nini kinaendelea. Eh? Nakuja napata vitu zinanikodolea macho. Sasa surely, darling, hivyo ndo tutaishi? Hata wewe unastahili unisaidie pale.
Lakini
Saa zile umeona Sandra hajanini na mimi siko, unisaidie uweke mkono pale. Mtoto anaendaje shule kama hajamaliza homework, to be honestly?
unajua
Kwani ni nini hiyo ilikuwa inafanyika kwa nyumba mpaka mtoto hakuangaliwa?
sasa mi sikuwa karibu sana na wao kwa sababu nafikiri nilikuwa nimechoka, nilikuwa napumzika na nikapatwa na usingizi.
Hmm? Hmm? Hmm. Sasa utapatwa na usingizi at this age. Mtoto grade 6 atafanyaje mtihani? Mtihani uko karibu. Eh? Na unajua hatuwezi tegemea Gen Z, hatuwezi mtegemea sana.
Inafaa muongeleshane, mpatane, muone vile mtasuluhisha.
Hmm? Hmm? Kwa sababu mambo ingine mimi inanishinda. Mimi inanishinda.
Unajua ananipea kazi mingi. Sasa si mimi nafikiria mliniita kwa hii nyumba nikujange nifanye kazi zenye zinanihusu. Sasa kama mnaanza kuniingisha kazi zinanihusu, ai mimi naona ai hapana.
Okay.
Ai hapana.
So you have a problem with this lady at this point?
She's complaining about the same and I'm trying my best. So mi nashangaa anataka nifanye kazi ya nyumba ama kazi ya mtoto. Si mtoi anafaa atafute mwalimu wa tuition amuonyeshange hizo vitu.
Ni sawa. Sasa hebu let's leave alone mambo ya mtoto and everything because you brought them here for a reason.
Yes.
Si ni kweli? Shida yako ilikuwa ni nini na these two people ndo ukaamua ukuja hapa siku ya leo?
Mimi naona kulingana vile naona, yani kwa ile ubora wangu, unajua mara ingine hata instinct za mtu zinaweza kuwa ziko right.
Yeah.
Kama mimi sana sana hupenda kujifata zile instinct zangu, kwa sababu utakuja upate ukijaribu kuongea na mtoto anakuambia hata auntie alikuwa wamejifungia pale pale ndani. Hai, sasa unajua ukijaribu kufikiria pale ndani wapi
Auntie walikuwa wamejifungia na nani?
na daddy na mzee. Sasa anashindwa, kwani imeenda up to that extent?
Hiyo ni uongo.
Hmm?
Hiyo ni uongo.
Imeenda up to that extent sana, imeenda up to that extent, imeenda up to that place.
Tumejifungia ndani wapi? Mtoto wako pia anapenda uongo.
Sasa nikasema nimejaribu kumuuliza lakini amepinga hiyo story sana, eh?
So umeulizwa mzee, ulimuuliza nini haswa?
Amepinga. Namuuliza nini kinaendelea kwa hii nyumba, kwa sababu mbona mtoto ameniambia ABCD.
Okay. Yeah.
Inaweza kuwa huu mtoto anadanganya. Mtoto wa grade 6 hawezi sema mambo ya uongo. Na trust msichana wangu sana Faith, hawezi niambia mambo ya uongo, na hajaniambia mara moja, kwa sababu kuna saa ameambiwa na babake usiseme, eh? Akanunuliwa zawadi pale, akanunuliwa chips, akanunuliwa lollipop, asiseme, asiseme nini kinaendelea.
Asiseme nini?
Wewe unajua aje?
Vile auntie,
Wewe unasema unajua ni nini hiyo alikuambia yenye mimi sijui?
eh?
Ni nini wewe unapenda kuniwekea maneno kwa mdomo? Ni nini hiyo alisema yenye sijui?
Kuna siku umefua shiti na ukazipika pasi kawaida vile nimekuinstruct, na mzee alikuwa hiyo siku alikuwa off. Hiyo ni story nakuambia, unaweza kuwa unafikiria sijui, lakini niko na copy. Hata jirani anaweza niambia.
Pigani? Kopi gani?
Ukapeleka shiti pale, kupeleka shiti pale, mtoto alikuwa pale na ukazidi ukakaa pale. Sasa ndio nashangaa ulipoosha shiti, kwani bado ulienda kutandika kitanda?
So alianua sheets aka iron akapeleka kwa room yako.
Aya,
Okay.
Mimi siingiangi bedroom yako.
na mzee alikuwa.
So ulinikataza kuingia kwa bedroom yako. Mimi siingiangi kwa bedroom yako.
Nilikukataza, nilikukataza hata nikashangaa uliingia namna gani, kwa sababu kama mzee alikuwa, si ungebisha tu mlango na umpatilie na ushike shughuli zako.
Ni uongo.
Ulienda tena kutandika kitanda ama ni nini?
Mimi sikuenda. Mimi sikuenda, nilichukua bedsheet nikaweka hapo kwa kiti, yeye mwenyewe ndo alijichukulia. Eh.
Okay. Na mzee, kwa nini umenyamaza? Do you understand kenye mke wako anazungumzia?
Alafu
Sikubaliani kabisa. Kwa sababu gani?
Mimi sikumwambia huyu aingie kwa sababu hata mimi nilikuwa nimelala wakati huo, nafikiri anaongea.
Okay. So aliingia kwa bedroom yenyu.
Huenda aliingia na wakikawekelea, lakini mimi sina habari.
Okay.
Na sasa alipoingia mbona alikaa kule?
Kwa hivyo
Alafu kuna kitu pia nimegundua, akichagua nguo za mzee msichana ule wakati, si kuna ile bucket ya nguo chafu kama kawaida, anachagua nguo za mzee anafua.
Nani akichagua?
Do you know zangu huwa zimefuliwa, yani hazijang'ara.
Na si wewe mwenyewe ulishindwa
Okay.
Eh?
hata kufulia mzee wako nguo. Si inafaa wewe ndio ufulie mzee wako nguo, lakini mimi juu nakupenda madhe, mimi niliamua kusaidia kufua nguo za mzee juu kwangi. Sasa mzee atatembea na nguo chafu na niko mtaa. Ai madhe, hapana. Ai mi wewe mwenyewe uliniambia nisifuange nguo zake, lakini siku hizi unapata nguo za mzae zimepile pale hivyo. So mi naonanga tu acha tu nifue zote. Juu kama umeenda umemaliza like 3 weeks, umeenda Uganda umemaliza 3 weeks haujarudi kwa house. Sasa mimi nitaacha hizo nguo zikae hapo zikiwa chafu? Ndio maana mimi naona nizifue.
Ngoja, unaweza enda for that long without being around your family?
Well, sijaenda sana hivyo. Inaweza kuwa okay, mara nyingine siku zinaweza pita, lakini kuna saa mimi nilimwambia mimi hata sina shida akifua nguo za mzee, by the way sina shida, but kuna ile design amezifua vizuri, lakini zangu zimebaguliwa.
Kama tena nasema nguo zako hazing'arangi.
Umeona? Yaani zangu umebagua kwa nini?
Aje?
Eh?
Aje mi hukufulia nguo zako vizuri zinang'ara.
Ni nani anakulipa mshahara?
Yes, ni wewe unilipa mshahara, lakini nguo zako si mimi umake sure nimefua pia zimeng'ara.
Nani? Eh. Na mbona zinakaa hazikai yani standard moja?
Sibaguangi nguo zako. Ai madhe, wewe uko na zako.
Mara ingine nikija natafuta nguo yangu sipati, lakini nikiingia kwa wardrobe nikiangalia za mzee ziko on point, lakini zangu
Ai. So unataka nifanye aje nguo zako?
eh?
Si unataka nifanye aje?
Ufanye kama kawaida, yani ufanye equally. Sasa unajua sasa hizo such things, nikisikia tena kuna manguo zangu zinachaguliwa hazifuliwi, alafu tena nisikie kulikuwa ati bedroom mtu alienda kukaa ndani ya bedroom, mimi naanza kushangaa,
Madhe, sasa hii yako si imekuwa
Okay.
nashindwa kwa sababu sasa mimi sikuangi.
sana. Ai,
Mimi sikuangi.
So niulize, hii mambo yote hamunge discuss nyumbani?
Hata tukidiscuss utapata mzee wangu amemtetea.
nashangaa.
Okay.
Hata to discuss, nimeleta hizi allegation, huyu anamtetea.
Okay.
Ndio maana niko hapa leo, huyu anamtetea, munisaidie.
So mzee, huyu msichana una mahusiano yenu ni gani haswa? That's what your wife wants to know.
sasa huyu kwa nyumba anamsaidia mama kazi, anatusaidia pale, anafanya kazi mzuri na ni kama mtoto wetu,
Mi hufanya kazi, hata si unasikia mzae anasema nafanyanga kazi vizuri, but madhe anashindanga tu ameteta.
So ni kama mtoto wenyu.
ni kama mtoto wetu. Hey.
Mahusiano yako na yeye hakuna anything going on?
Sasa baba na mtoto uhusiano wa aina gani tena?
Madhe haishangi kuteta. Madhe hata ufanye kitu poa aje, hata kuna siku ataisema leo umefanya kitu mzuri, anashindanga tu ameteta.
Ukiona nateta, kusema ule ukweli,
So hata mi nashangaa rada yake ni gani?
Okay.
ukiona nateta,
Yeah, 'cause I'm trying my best. Yeah.
Have you ever found them in any compromising situation apart from hiyo yenye unasema ameingia kwa room yako na amekaa huko ndani? Ushawahi ona vitu zingine ambazo zinakuonyesha hapa watu ni kama kuna mambo inaendelea zaidi?
unajua hata nikifika kwa nyumba, yani unaona zile signals, eh?
Okay.
Kuna saa naweza kuwa nampatia instruction Sandra afanye hivi na hivi, saa zile sitakuwa, lakini utapata mzee zile signals wanasignaliana, nafikiri wanaona siwaoni, lakini mi am very sharp, najaribu ku connect, so utapata signals, eh?
Ati signal. Sasa signal gani tena madhe? Madhe unazanga gani hizo sasa?
Signals, kuna zile signals zinakaa in a manner likely to suggest,
Ai.
Okay.
eh? Mpaka naanza kuweka dots. Ah, kwani inaweza kuwa kuna kitu hapa na mimi nakaa hapa kama fala mtu, eh?
Yeah.
Unaona, that is why sasa hizo signals leo nataka hapa leo tuzimalize kama mbaya mbaya.
Okay.
Mimi hata niko ready nipeleke mtoto boarding, lakini nikimwambia hata atafute shule ananiambia hakuna shule za boarding. Ndio nashangaa na wale wazazi wanapeleka watoto wao boarding school, kwani hizo shule eh? So that at least hata akuwe responsible, cause nimeona kuna vile pia amelegea, lakini the moment wakiwa wanasiguliana na Sandra, mimi kwambo
Okay. Mnasignaliananga aje mzee na huyu msichana? Hebu sasa tuambie ukweli.
Sasa naona nafikiri ni fitina.
Mara nyingine hata unawapata wanawatch vipindi pamoja. Just imagine.
Nafikiri amedanganyika moyo wake kwa sababu anashuku.
Hmm? Just imagine.
Unajua ukishuku kitu Kitu kidogo tu unaweza tengeneza mlima.
Hmm? Hmm?
Okay.
Yeah.
Okay. So yeye ameshuku tu, hajaona anything.
Ameshuku, anaanza kuweka mlima, hata unasikia hata anasukuma mtoto kumuuliza kama aliona tumefunga nyumba. Sasa mambo kama hayo, si unaona ni mtu ambaye amedanganyika ndani yake.
Na akishuku hizo vitu, you don't reassure her, umwambie hakuna mambo inaendelea, wewe unanyamaza tu.
Jameni. Yeye unajua anakuwa ni mtu wa fujo saa zingine. Sasa mimi utulia, utulia.
Eh. Okay.
Wajua lazima nilete fujo because this is my territory.
Okay.
Lazima nilete fujo.
Mm.
You can imagine marriage ambayo tumekaa for more than 23, 24 years.
Mm.
It's not a joke.
Yeah.
Tuko na Gen Z.
Mm.
Huyo Gen Z anatuangalia, amemaliza university.
Yeah.
Sasa kukiwa na such things, watoto watafanya aje? Kukiwa na signals kama hizo, so watoto wao tutakuwa tunawafundisha vipi?
Mm.
Na tunastahili kuwa kielelezo hata kule nje tufundishe pia vile tuna treat managers wetu wa nyumbani, tuwe kielelezo, sio ati saa zile nimemwacha na kazi na mzee maybe ako around, sasa ikue ati sasa nimempea kifunguo across border.
Okay. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Hakwendi hivyo. Anastahili ajue line yake na mzee pia ujue line yako.
Lakini Madhisi pia wewe unaweza, si ulisema kwa nyumba kuna wifi?
Eh? Yes.
Si wewe unaweza tumia hiyo nini, si mtoto wako anakuanga na ile tablet yake.
Si ndio?
Si uchukuange tu tablet yake alafu na nini, anakuonyesha homework yake, unamdirect kama mzazi. Cause mi si mzazi wake. Unataka mimi nimfanyie homework?
Sasa hebu kidogo, ni sawa. We are not even talking about the kid. We are talking about the relationship between you na huyu mzee.
Yes.
Kuna boundaries ambazo haufai kucross kwa boma ya mtu, na ndio inaonekana hapa nyinyi mumeshai cross your boundary.
Yes.
Si mimi alinikataza kuingia bedroom yake na siingiangi bedroom yake. Hata sijui hizo story anasema sijui alituona bedroom vitu kaa hizo. Mi sijui kama hata kuna evidence yenye inafanya anasema ati aliniona kwa bedroom nikipeleka bed sheets.
Okay. Sasa najua ulijua wakikuja hapa wataanza kubehave hivi, si ni kweli?
Mm-hmm.
And you did something in your home, kweli?
Yes. Yes.
Now before we get there, nataka huu mzee wako atueleze, kwa sababu mzee wewe umekaa hapa na umenyamaza na unasikia venye huu msichana anaongelesha mke wako.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
You don't have anything to say?
Nasema tu huyu mama ananiingililia ama anaingilia huyu msichana sana sana, niseme ni msichana kwa sababu mimi sasa tunajua ni mke wangu, tunaishi na yeye,
Bibi yako.
Mm-hmm.
Okay.
na so haya mambo anaongea, naona tu anamsingizia, manake unasikia hata angetaka mtoto sijui aende boarding school mabweni, na ambapo mimi mshawishi namwambia mambo ya mabweni, watoto siku hizi wasomi vizuri, ndio wanatumia madawa mihadarati na nini kule.
Mm.
Kwa yeye sasa mimi muelezea, lakini sasa yeye anakuwa ni kichwa ngumu,
Okay. So that is the reason why hautaki your mtoto aende boarding.
sitaki mtoto aende mabweni asiharibikie huko.
Okay, ndo asiharibike. Na si akienda high school bado ataenda boarding ama?
Mm-hmm.
Mimi sionelei lazima aende boarding, si lazima
Okay, so you want huyo wa mwisho aende day school tu, akuwe nyumbani.
akae tena akuwe karibu na sisi, sababu ya mawaidha, kumshawishi, kumshauri vizuri.
Okay.
Sasa ni mawaidha gani kama mtoto anaweza enda shule bila homework? Ni mawaidha gani anaweza kuwa na? Si afadhali aende boarding, atasaidiwa huko, kuna macounseling nini nini.
Mm. Mm.
Ndio kama issue ni Sandra, basi Sandra atuondokee. Mimi hivyo ndo naweza sema.
So madhe, unataka mimi niache kazi juu ya homework ya mtoto?
Sasa tutafanya aje? Hata si homework peke yake, niko na allegations nyingi, ni vile tu nimetoa hiyo tu kama mfano.
Yeah.
Hiyo
Niko na evidence zangu. Unajua tunaweza kuwa tunaongea hapa na mjui niko na evidence, niko na majirani wameni update mambo.
Yeah. Uko na mtoto anakuambia mambo inaendelea kwa nyumba.
Niko na mtoto, yes, ananiambia mambo vile inaendelea kwa nyumba.
Mm. Mm. Na uko na mambo yako ingine ambayo umeweka mikakati ku make sure.
Mimi nikija, yes, yes, nimeweka mkakati. Wajua siwezi kuwa hivi hivi tu kwa sababu mimi ni mtu nimechunga boma, yes, na nimejipanga, yes, na niko na responsibility, yes, unaona.
Yeah. Yeah. Na ni mtu umejipanga. Yes.
Na pia nataka leo hiyo funzo kwa male managers wa nyumba ya kwamba ukiajiriwa kazi usi cross border, usijaribu ku cross border.
Yeah. Kweli. Kama umeambiwa hivi ndo kunaenda, fanya hivyo.
Yes, fanya hivyo na ukae hapo kwa laini yako, usi cross border.
Yes.
Na pia hiyo funzo kwa wazee, wazee pia wametuharibia sana na mara nyingine,
Yeah. Kwa sababu just because your wife is not around.
yeah, you want to just try to play around na huwezi kujua unacheza na nini. Siku hizi magonjwa imejaa kila mahali, huwezi kujua nani yako naye.
Kweli. Yes. Yes.
Siku hizi hata young age wako na hiyo.
Yeah.
Sasa suppose kitu kama hiyo tuambukuzane sisi wote hapa, unajua sasa itasemekana mimi juu naendanga huko, mimi ndio nimeenda kuleta.
Kweli.
Unaona?
Mm.
Sasa tena kichapo kitaanza kunirudia mimi. Lakini mimi kwa sababu najijua njia zangu, nataka leo hiyo funzo ya kwamba mzee, ukiwa uko pale na uko na mke wako na boma yako, uchunge some boundaries.
Mm. Yes. Mm. Yes.
So that tuweze kuendelea vizuri.
Sasa hebu tuulize mzee wako.
Eh?
Wow, do you have boundaries? Do you understand what your wife is talking about right now?
Oh yes, I told you she's mistaken. Naamini kwamba ameenda kutafuta maneno kwa watu majirani wengine hatusikizanagi.
Okay.
Hivyo haya maneno anaongea naye hayana msingi wa ukweli, ni maneno tu, ni maneno tu.
Mm. Na maneno ya mtoto wenyu mwenyewe akimwambia unajifungia pahali na your house help.
Huwezi kuamini mtoto, huwezi kuelewa. Nakwambia labda wakati mwingine mi nilikuwa nimelala, lakini labda akaingiza zile nguo pale. Kuingiza nguo si kusema tulijifungia na yeye.
Eh. Ni
Hapana, mtu akiingiza nguo mahali mmejifungia, hata kama ni nyumba. Unajua kujifungia ni kusema mumekubaliana,
Mm.
Unaona vile nawekwa box,
mumekubaliana hiyo hera.
Mhm.
unaona vile nawekwa box.
Mm.
Wamenicheza sana.
Mm. Na hii ni kitu ambayo umemuuliza over and over again.
Sasa yes, sasa imefika siku.
Okay. Mhm. Yes.
Yes, imefika siku.
Kugani?
Mm.
Ndio hii.
Gani?
Ndio hii leo lazima kieleweke.
Gani?
Lazima Sandra kieleweke. I will not take it kindly. I will not take it kindly.
Walete hao, walete.
Yeah.
Lazima kieleweke hapa hapa leo.
Mm.
Eh?
Lazima kieleweke ndio tujue tunaendelea na mzee ama hatuendelei.
Mm.
Ama mimi ni utoke niwachie nyumba.
Yeah.
Kwani iko kitu gani?
Mm.
Iko kitu gani?
Oh.
By the way, kwani ni nini?
Mm.
Iko kitu gani?
Utoke uache nyumba yako.
Yes.
Sasa si nitakuwa nimekupa?
Mm.
Alafu nani atanilipa ukienda na wewe ndo unanilipa?
Najuaje?
Ai,
Najuaje vile mnalipana?
Mm.
Kwa sababu mimi nakupatia portion yangu. Labda kuna ingine ya ziada. Najuaje?
hakuna mama.
Najuaje?
Sasa what we are going to do, kwa sababu clearly mzee wako kuna mambo ambayo hataki kusema na pia wewe kuna mambo ambayo mnaficha, because
Kuna manafiki. Amekuwa na manafiki.
Mimi hakuna kitu naficha.
hauwezi ukakuwa uko kwa nyumba ya mtu na hizi vitu zote zina happen, mnaulizwa kila wakati, alafu inasemekana hakuna mambo inaendelea.
Ndio.
Unaona, we must get to the bottom of things. Angels, we are coming right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Yes.
Bye.